Chino Wana Man, Chino Kidi.
Hello.
Ni aje mzee wangu?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kama Swahili na change vibe? Mbona kama vibe hamna kabisa? E bana, so mbaya. Welcome to the infotainment show kubwa sana ndani ya iaamediatz, na of course tuko so happy leo tuko na Chino Wana Man, moja kati ya mchizi ambaye ukizungumzia washikaji ambao wanapambana kinoma kuhakikisha kwamba game yao ya muziki inafika mbali ni pamoja na Chino. Lakini kitu ambacho tungependa utusanue kabisa kwanza ni kuhusiana na kwamba Chino ni mshikaji aliyetokea kwenye familia ya aina gani, yani kitu kama hicho.
Chino ni mtu ambaye ametokea kwenye familia ya kawaida tu ya maisha ya chini sana, au sio bwana? Na umoja wa maisha ya chini ni familia ambayo na inamwamini Mungu, inasali rozari, na hata sisi tumekuwa katika mazingira kuaminishwa kwamba Mungu na kusali rozari kwenye jambo lolote la kulifanya katika maisha. So ni familia ya kawaida, lakini ni familia ambayo ina ufahari kwa kuamini kupitia Mungu na kuishi kwa kumtegemea Mungu.
Okay, so mbaya, lakini pia tunajua back in days bana, Chino alikuwa ni professional dancer na akawa anakichafua kinoma noma akiwa pale kwa Badi, si ndio? Lakini this time around tunafahamu pia wewe ni musician na ushatoa ngoma nyingi sana ambazo zinafanya poa kinoma noma, zimekichafua kwenye game this time around. Ilikuwaje mzee kutoka kwenye dance mpaka kuja kwenye muziki? Ilikuwa ni ndoto au it's like ilikuja tu fresh, ngoja nifanye muziki poa?
Ni kitu ambacho nilikuwa tangu nikiwa mdogo, nilikuwa natamani kuja kuwa star. Yaani nilikuwa najiona, sio kutamani, nilikuwa najiona kabisa nakuja kuwa star kwa sababu moyo wangu una ujasiri mkubwa sana katika kitu chochote nataka kukifanya. Unanielewa? Yaani naamini hakuna kinachoshindikana.
Yote yanawezekana, sio?
Au yes. So tangu nikiwa mdogo nilikuwa najiona kabisa power na nilikuwa najiona nitakuja kuwa mtu fulani mkubwa.
Okay, so mbaya. Lakini pia kwenye issue ya muziki, Chino anachora pia au anachorewa mistari mzee?
Ya, naandika melody, nafanya kila kitu.
Ndio. Yeah, kama unachora sio mbaya, lakini pia tumeona umetoa ngoma kibao sana na icon wa muziki hapa Tanzania. Tukizungumzia mtu kama Fid Q, ulitoa ngoma ya Kibabi pamoja na Mbinguni, au sio? Lakini pia mtu mzima Stamina, Choro Bwenzo aliweza kutoa naye ngoma ya Na Change Vibe na tunaona pia mmeweza kuiperform kwenye majukwaa tofauti tofauti. Lakini pia mtu kama Joh Makini pamoja na Country Boy, Country Wiz, tuliona Blessing ilifanya poa. Lakini mshikaji wetu Rich Mavoko, tumeona ngoma ya Mwakitalema pamoja na Kill Myself, au sio bana? Ni kitu gani ambacho unakiona kwa hao washikaji, yani hao icon wa muziki, na tutegemee kuona ngoma nyingine nyingi zinatoka pia?
Yeah, actually kwa sababu ni mabraza ambao sio rahisi kuwazoea au kuzoea nao au kufanya nao kitu. Lakini for me wameweza kunibless, wameweza kunipenda, wanaweza kunisikiliza, naweza kuwa nao karibu. Ni baraka, au sio bwana? Na hilo that's why taendelea kufanya nao kazi kwa pale ambapo kutahitajika kufanya nao, kwa sababu ni watu ambao wana uwezo mkubwa pia wa kimuziki, wamekamilika.
Na tumemwona Chino amekuja juzi kati tu kwenye game, yani it's like ngoma umeanza kufanya juzi kati, hauna hata miaka miwili mitatu kwenye muziki, lakini washikaji wanaendelea kukukubali na kuendelea kukupa chance ya kufanya nao. Ni kitu gani ambacho wamekuona kwako au unatumia njia gani kama msanii wa muziki?
Hamna njia yoyote naitumia tofauti na muziki tu na kumwamini Mungu na kufanya vitu vyangu vinakuwa vizuri tu. Yaani the way ambavyo nafanya music wangu na natoa na push ngoma zangu ni kama, yani muziki wangu ni mkubwa kama mtu ambaye nina miaka kibao kwenye muziki.
Dubwana kubwa.
So it's yeah.
Bana, so mbaya. Chino uko so proud na bi mkubwa eh? Bi mkubwa wako eh?
Sana sana, hata father, mama, I'm so proud. Yeah.
Ni moja kati ya msanii ambaye tumemwona yupo karibu sana na familia yake, na tungependa pia tusanue kwamba hivi familia ina mchango mkubwa kwenye kile kitu unachokifanya au ni kutokana tu na mafanikio alafu wamekulea ukaona sio mbaya kama ukiendelea kuwa nao karibu, japokuwa ni blessings za kutosha pia?
Actually mtu yoyote katika maisha yuko karibu na wazazi wake tu. Utofauti sisi ni maarufu, kwa hiyo tunaonyesha vile ambavyo tuko karibu, lakini mtu yoyote naamini yuko karibu na wazazi wake. Wazazi ni watu muhimu sana kwenye maisha, au sio bwana?
Yeah, sure.
Sana wawe viziwi, lakini mzazi ni mtu. So, mimi kitu ambacho naona ni muhimu pia ni familia na wazazi zangu. Yeah.
Bana, sio mbaya. Kuna kipindi fulani hivi ambacho it's like kama mapiano zilizidi hivi, watu wakasema oh, huyu Chino bana ni ya mapiano peke yake ndo anaweza akakichafua, lakini akienda kwenye zile ngoma nyingine ambazo wasanii wengine wanafanya it's like kama anaweza akapoteana hivi, lakini tukamwona Chino aliweza kubadilika na akaendelea kutushia magoma makali ambayo yako nje ya mapiano. Yale maneno uliyasikia, lakini pia ulikuwa unajisikiaje na ndio alikufanya ukatoka kwenye mapiano ukaendelea kutupa vibe nyingine za ngoma tofauti tofauti?
Hapana, lakini nitaka tu kuwaaminisha, sababu watu wanapokuwa wanakuwaza kwenye sura nyingine, kuwa na wasiwasi na wewe, it means wanakupenda na wanataka kuendelea kuwepo. So mimi nilishtuka, niliamini leo watu wananipenda sana na wananiwazia hadi kesho yangu. Rahisi, wasanii wengi wanaimba lakini watu hawana habari nao, wanasikiliza, baadaye wakipotea wameshapotea. Lakini watu wanataka kumuona Chino wanawaza, je, kisha mapiano tupa tumsikii tena.
Yeah.
Kwa nikatoa wasiwasi kwa kuachia mua huo. Sio bwana, kuachia magofa ambayo nje ya mapiano nao wana amani tele tele. Ndio maana umeona wanazidi kuwa nyuma yangu na wanazidi kupush vitu vyangu.
Bana Somba, ile suti ya kwenda kupokea tuzo ya msanii bora chipukizi tushaishona mzee au bado?
Lakini taweza akachukua zote chipukizi na dansa bora. Hii sio mwaka huu hajaweka madansa na
Hiyo category hujaiona eh?
hajaiona madansa, sababu ikiwekwa tena wananchi wamechoka, maana kila mwaka yuko huyo Chino.
Oh, mbona Chino tu kila mwaka inakuwaje? Huyu mchizi mbona kama hatumuelewi hivi?
Ndio maana umeona pisha, ila kama zipo so mbili, moja ya wana Matiang'i, moja ya
Eh. Unachukua best dancer, unachukua pamoja na msanii bora chipukizi. La mwaka jana tuliona ulikichafua pia kwenye hiyo tuzo ya best dancer, lakini pia dancer, lakini this time tumeona umeingia kwenye category ya msanii bora chipukizi ambaye unafanya poa. Unajisikiaje kama msanii wa muziki na umeingia tena kwa mara ya pili kwenye category nyingine tofauti?
Naisikia furaha tu, na ukifuatilia na deserve kuwepo hapo na tuzo ni yangu short.
Tuzo ni ya Chino.
Yaani haina hata mtu anaisogelea hata nyayo, kwa hiyo haina utani. So I feel proud kwa watu wote. Mwenyezi Mungu awabariki na atawalipa kifurahi sana. Na tuna sana.
Bana, mi I'm sure that usiku ukipokea tuzo yako tutakuvutia waya tena au tutakuita kabisa uje tupige interview fulani kali kwa ajili ya kukupongeza na kuhakikisha kwamba tumeona kile kitu ambacho Chino alikizungumza kimeweza kuhappen, si ndio mzee?
Amina, amina, amina.
Bana, kwenye Nandy Festival for the first time tumemuona Chino Kid akiwa anakichafua all the way from mwisho wa reli Kigoma, na I'm sure that ilikuwa ni festival yako ya kwanza kwanzia umekuwa msanii wa muziki, si ndio?
Yes.
Jukwaa la Kigoma ulionaje? Kwa sababu niliona ulisema this time ni saa 11 asubuhi, lakini it's like kama saa 5 saa 6 usiku hivi, si ndio mzee? Nandy Festival ulionaje, lakini pia vibe la Kigoma?
Ilikuwa fresh tu, lakini hatari, mashabiki wa upendo wao mkubwa, kuna muda unasababisha unanipa matatizo. This round tulipofika Kigoma, kila anayeulizwa show gani ambayo unaisubiri kwa hamu, tunajua lazima watu wanataja Chino, watu wakaona tubadilishe playlist, wakapiga playlist wakaniweka mwishoni. Imagine mimi pili kwenye class napewa nakuwa msanii wa mwisho kuperform juu ya wasanii wakubwa kama wakina Marioo, wakina Nandy, wakina nani.
Saa 11.
Imagine sasa, niambie.
You made it bro, niliona ile vibe mzee wangu.
Ilikuwa noma sana, wala sikuamini. Yaani watu wote wameshamaliza wakubwa wote, mimi nakuja kufunga show Chino. Hapo bado hamna rondoka hata mmoja.
Wanamfuata Chino msanii wa Singeli, afu akawaonyesha, akashow the way ambavyo wanakubalika na ana magoma makali pia.
Yes, nashukuru Mungu bwana.
Ebana, shout out sana kwako, lakini pia big time sana kwa kile kitu ambacho ulikifanya. Lakini sikukuona ukiperform na Marioo Toto Badi kwa sababu tunajua kuna ngoma nyingi ambazo mmefanya na Mchizi, lakini kwenye jukwaa la Nandy Festival Kigoma hatukuona mna perform pamoja. Watu wakasema it's like amko sawa au it's like mliona tu fresh ngoja tu tukaushe.
No, now time for me pia natakiwa nikue, au sio bwana? Mimi pia nikue, so yuko katika kunitengeneza kukua. Kwa hiyo ndio maana tukuperform pamoja, ila hamna chochote ambacho kinaendelea.
Kwa love ni kubwa kama kawaida.
Kama kawaida, wewe beef likiwepo utaliona.
Yeah, sure kabisa. Kuna washikaji wanasema eti Chino anaishi magetoni kwa Chino anaishi na kijiji. Yaani it's like kama Chino anawalea washikaji fulani hivi wako magetoni kwake wamejaa kabisa. Ni kweli?
Kawaida ni familia, wote ni familia. Mtu yoyote mwenye talent kama yangu Ana haki ya kuwa na mimi.
Yeah.
Yeah. Na kufanya chochote ambacho kinatakiwa tufanye, tunafanya.
Kwa Wana Man Gang wanaendelea kula maisha wakiwa na mshikaji wao Chino, mambo mengine yote yanaweza kukaa fresh kabisa.
Kama kawa, kama kawa, ponda.
Bana, good time sana Chino, tumefurahi sana kuwa na wewe, lakini pia tungependa kujua pia plani zako za before tujafunga mwaka 2024. We know that kuna track labda ushaziandaa, labda una album, una EP, what's poppin, nini ambacho kinaenda kufuata ili tuweze kumaliza kabisa mzee.
Sasa gari ndo linawaka.
Hatari.
Gari ndo linawaka.
Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa zaidi, sio?
Yeah.
Msalimie shemeji yetu mzungu bwana, tunamkubali, tunampenda, mwambie aendelee kuwa karibu na kijana wetu, aendelee kufanya vitu vikubwa zaidi.
Awali.
Big time man.